Toka hapa nyumbani Tanzania, vitendo vya ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto imekuwa ni kilio cha watu wengi sana kutokana na matendo mbalimbali pia ambayo yanaendelea kutokea katika jamii zetu za Kitanzania. Hii imewagusa wanaharakati kadhaa, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo zinaangazia masuala mazima ya kijinsia pamoja na haki za watoto dhidi ya vitendo vya ukatili pamoja na mambo yote yasiyofaa katika jamii zetu. Sasa hii bana imewaibua wadau kadhaa pamoja na wanaharakati kadhaa hapa nchini kwetu Tanzania. Miongoni mwao ni pamoja na mwanaharakati na msanii wa hip hop ambaye anaitwa Maalim Nashi, Nash MC, ambaye hivi sasa anayo ziara yake ambayo anazunguka Tanzania nzima kuhakikisha kwamba anatoa ujumbe pamoja na mistari ya kupinga ukatili na kupinga vitendo vyote ambavyo ni viovu katika jamii zetu za Kitanzania. Lakini pia mbali na Maalim Nashi ni mwingine ni pamoja na mkurugenzi wa taasisi ambayo inaitwa Sawa Initiative. Huyu hapa ni Shetta. Yeye bana kupitia hii taasisi yake pia amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba anapinga kwa vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, lakini pia manyanyaso dhidi ya watoto. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram ameibua hoja ya msingi zaidi huku akiweka mdahalo pale na kuacha nafasi ya wadau mbalimbali kutoa maoni yao kufuatia hali ambayo inaendelea nchini kwetu Tanzania. Vitendo vya ukatili vimekithiri, lakini pia mauaji pamoja na vitendo visivyofaa katika jamii zetu imekuwa ni kilio cha watu wengi sana. Sasa Shetta ameandika hapo kupitia mtandao wa Instagram kwamba Sawa Initiative, then akaandika kwamba nini kifanyike ili ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto umalizike nchini kwetu Tanzania? Toa maoni yako. Alafu hapa sasa kuna hii hapa video fupi ambayo inamuonesha yeye mwenyewe akiongea nini hasa ambacho anataka kifanyike kupitia mtandao wa Instagram ili tu kuweza kupata maoni ya wadau mbalimbali kufuatia vitendo vya manyanyaso ya kijinsia, lakini pia ukatili ambao unaendelea kwa watoto na baadhi ya watu hususan wanawake katika jamii zetu za Kitanzania. Sasa ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali pia wamejitokeza kutoa maoni yao kufuatia hichi ambacho kinaendelea. Mdau wa kwanza yeye ameandika kwamba Benjamin Mkapa Secondary School wanajivunia moja kati ya zao lao. Na Shetta amekuja ameandika shukran sana. Mdau mwingine amekuja ametoa maoni kwa ukubwa na upana na urefu mno kufuatia hoja hii ambayo ameibua Shetta. Ameandika kwamba kufanya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto uishe Tanzania ni jukumu la kila mmoja wetu. Hapa kuna baadhi ya maoni ambayo yanaweza kusaidia kuelimisha jamii. Kwanza, kufundisha watoto. Kuanzia umri mdogo, watoto wanapaswa kufundishwa kuhusu miili yao, mipaka na jinsi ya kujilinda. Pili, kuelimisha wazazi na walezi. Wazazi na walezi wanahitaji kujua ishara za unyanyasaji na jinsi ya kuzungumza na watoto wao kuhusu masuala haya. Tatu, kufanya kampeni za uhamasishaji. Kupitia vyombo vya habari na mikutano ya hadhara, tunaweza kuongeza uelewa kuhusu madhara ya unyanyasaji na umuhimu wa kumlinda mtoto. Kuboresha sheria na utekelezaji. Hapa kaandika kwamba kufanya sheria kali. Sheria zetu zinahitaji kuwa kali zaidi dhidi ya wanyanyasaji. Adhabu zinazotumika zinapaswa kuwa za kutosha kuwanyamazisha wanafanya makosa haya. Nne, kuboresha uchunguzi. Mamlaka zinazohusika na uchunguzi wa kesi za unyanyasaji zinahitaji kuwa na uwezo wa kutosha wa kufanyia kazi kesi hizi kwa haraka na kwa ufanisi. Tano, kutoa elimu za kisaikolojia. Watoto wanaofanyiwa unyanyasaji wanahitaji msaada wa kisaikolojia ili kupona. Kushirikisha wadau wote. Serikali inapaswa kuwezesha na kuwekeza katika mipango ya kulinda watoto kama vile vituo vya watoto na kuhakikisha kuwa fedha zinatolewa kwa ajili ya mipango hii zinatumika vizuri. Asasi za kiraia. Asasi za kiraia zinaweza kusaidia katika kutoa elimu, kutoa huduma za kisaikolojia na kutetea haki za watoto. Sekta binafsi. Sekta binafsi inaweza kushirikiana na serikali na asasi za kiraia katika kupambana na unyanyasaji wa watoto. Mabadiliko ya mtazamo. Kubadili utamaduni wa kunyamaza. Jamii inapaswa kuacha utamaduni wa kunyamaza kuhusu unyanyasaji. Ikiwa unaona mtoto anaonewa, usisite kutoa taarifa. Kutoa ushirikiano. Tunapaswa kushirikiana na watoto, kuwatendea kwa heshima na kuwapa nafasi ya kuzungumza. Kumbuka, kufanya mabadiliko makubwa kunachukua muda na juhudi za pamoja, lakini kila hatua ndogo tunayoichukua inaleta karibu na dunia salama zaidi kwa watoto wetu. Huyu jamaa anaitwa Abdon Kanje amekuja kutoa maoni yake kufuatia hii hoja ambayo ameibua Shetta kupitia mtandao wake wa Instagram. Wadau wapo wengi sana ambao wametoa maoni yao kufuatia hoja hii ambayo amekuja nayo mkurugenzi wa Sawa Initiative ambaye anaitwa Shetta kupitia mtandao wa Instagram. Unayo pia nafasi kutoa maoni yako hapo chini kufuatia hoja hii ambayo kimsingi ameibua Shetta kupitia mtandao wa Instagram. Nini hasa kifanyike ili ukatili wa kijinsia pamoja na manyanyaso dhidi ya watoto umalizike nchini kwetu Tanzania? Toa maoni yako hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele.